Ukipita kwenye peji ya White House, ikulu ya Marekani, utakutana na taarifa ambayo inasema hivi, naomba niisome. The US military is delivering devastating power against the Iranian regime. We won't stop until the military objective are met. Hii ni kauli ambayo imetolewa alafu imemweka rais wa Marekani Bwana Donald Trump, alafu ikaweka 5500 plus target struck inside Iran including 60 plus ships. Hii ni ripoti ambayo imetolewa na CENTCOM ambao wametoa taarifa hiyo kwamba jeshi la Marekani linaendelea kufanya mashambulizi makubwa dhidi ya Iran na utawala wake, na wakasema hawawezi wakaacha kufanya mashambulizi mpaka malengo yao yatakapokuwa yamekamilika. Mwisho wa kunukuu kauli ambayo imetolewa na hiyo Marekani. Sasa baada ya kauli hiyo ambayo imetolewa na Marekani, tumeona Iran na wenyewe wameonyesha namna ambavyo wako serious na hiyo biashara. Waziri wa mambo ya nje wa Iran anaitwa Abbas Araghchi amesema kwamba makombora ya Iran yanaendelea kuiadhibu Israel wakati vita kati ya Iran pamoja na Israel ikiendelea kushika kasi, na Israel pamoja na Marekani hawataki dunia ione adhabu wanayopokea kutoka Iran. Araghchi ametoa kauli hiyo wakati akiripoti kuhusu namna ambavyo mashambulizi yanaendelea. Na unajua kilichotokea kwenye wakati bwana Araghchi anaendelea kuzungumza, alikuwa anazungumza na chombo cha habari kutoka Ufaransa kinaitwa France 24, moja kati ya media ya kipropaganda ambayo inatumika kueneza taarifa za uongo. Sasa wakati anaendelea kuripoti matangazo ya yani matangazo yaliyokuwa yanaendelea kurusha mahojiano ya Araghchi yalikatizwa moja kwa moja na yakaanza kuonesha mifumo ya ulinzi wa anga ya Israel ikizuia makombora ambayo yalikuwa yakirushwa kutoka Iran. Naomba nifafanue vizuri. Iko hivi. Yaani Araghchi wakati anazungumza kuhusu Marekani pamoja na Israel ambavyo hawataki watu wao waone namna ambavyo wanapokea wale wanaorusha matangazo kupitia France 24, pale pale wakakatisha matangazo halafu wakaweka videos ambazo zinaonesha Israel inafanya interception ya makombora ambayo yamerushwa na Iran. Mnaelewa nini? Hapa ni kwamba Wamarekani pamoja na Waisrael hawataki kabisa taarifa yoyote ambayo ni mbaya ikazungumzwa kwenye media zao ambazo wanazifadhili kwa fedha nyingi sana. Sasa baadaye bwana Araghchi akaandika baada ya wao France 24 kuwa wamekatisha yale mazungumzo, Araghchi akaenda kwenye ukurasa wa X akamshutumu waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kwa kudai kwamba anajaribu kuficha athari za mashambulizi ambayo yanafanywa na Iran. Akasema hivi, Netanyahu hataki muone jinsi majeshi yenye nguvu ya Iran yanavyoiadhibu Israel kutokana na uchokozi wake. Kwenye ujumbe huo aliongeza kuwa taarifa kutoka kwa wanajeshi waliopo mstari wa mbele zinaeleza kuwa makombora ya Iran yamesababisha uharibifu mkubwa, huku viongozi wa Israel wakidaiwa kuwa katika hali ya hofu na mifumo ya ulinzi wa anga ikikabiliwa na changamoto kubwa zaidi. Moja kati ya tukio ambalo lilikuwa sio la kawaida sana ilikuwa ni iliwezekana vipi Iran wakarusha mashambulizi Tel Aviv, mji mkuu wa Israel, na yale mashambulizi yakaenda kuhit pinpoint ya Israel, kwa maana ya kutandika mji mkuu kabisa wa Israel ambao unalindwa na kitu kinaitwa Golden Dome, yani ulinzi ambao yani ndo unatajwa kwamba kwenye ulinzi wa anga kitu ambao ni hatari zaidi ni hiyo Golden Dome ambayo wa Iran waliifukunywa na yenyewe. Sasa huyu bwana Araghchi akasema hivi ndivyo wanaume na wanawake wetu waliopo uwanjani wanavyoripoti kwamba kuna uharibifu mkubwa ambao umesababishwa na makombora yetu. Viongozi wanataharuki, mifumo ya ulinzi wa anga ipo katika mkanganyiko, na akasema hivi bado tuko mwanzoni tu. Mnakumbuka jana niliwaambia hivi pale Iran shida sio viongozi waliopo nafasi za juu. Shida ni mifumo ambayo tayari imeshatengenezwa. Nikawapa historia nzuri kuhusu IRGC. Sasa madai ya Araghchi yametolewa wakati serikali ya Iran wakiendelea kuzima huduma za internet katika maeneo mengi ya nchi, hatua ambayo imeingia siku ya 12 mfululizo. Mnajua ni kwa nini wanazima? Wanazima kwa sababu Marekani ile siku ya kwanza mwezi wa 12 ile Wakati wanahamasisha maandamano yafanyike pale Iran, wa Marekani walikuwa wamepandikiza watu wao ambao walikuwa wamepata mafunzo kutoka Mossad. Sasa wa Iran wakawa wamegundua huo mchezo, wakasema tutawaonesha show. Na hata zilipokuja zile Starlink, moja kati ya internet au mtandao ambao unatajwa kwamba una nguvu zaidi duniani, wa Iran waliuhaki ule mtandao, wakahaki mchongo kabisa. Elon Musk akaanza kutapatapa kwamba imewezekana vipi wa Iran wakauhaki hiyo Starlink. Kwenye kipindi ambacho wananchi wa Iran sasa hivi kuna changamoto fulani wanazipitia. Moja ya changamoto ni changamoto za access of information, na access of information wanazipata kupitia media ambazo ziko authorized na serikali, kwa sababu bado kumekuwa na mamluki wengi sana ambao wanatengenezwa na magharibi kwa ajili ya kuharibu situation ambayo inaendelea katika eneo la special operation zone. Sasa katika taarifa nyingine ni kwamba mnakumbuka Iran walitoa tangazo zito sana. Lilikuwa ni tangazo ambalo limeambatana na onyo kwa taifa lolote lile ambalo lina mashirikiano na Marekani, lakini pia lina mashirikiano na Israel. Wakasema kwenye mlango wa bahari wa Hormuz hakuna meli yoyote ambayo itatakiwa kupita yenye kinasaba cha aina yeyote ile inatakiwa kupita. Jana Rais wa Marekani Bwana Donald Trump akauambia ulimwengu kwamba walipitisha meli zao ambazo zina mapipa ya mafuta kwenye huo mlango wa Hormuz. Wa Iran wakasema hivi, labda ilikuwa ni meli ambazo zipo kwenye game, yani kwenye yale magame PlayStation. Sasa leo tunapozungumza ni kwamba jeshi la wanamaji la Islamic Revolution Guard Corps IRGC wamefanya mashambulizi dhidi ya meli mbili za kibiashara zilizokuwa zinapita pale Strait Hormuz baada ya meli hizo kudaiwa kupuuza mara kadhaa onyo ambalo lilitolewa na Iran. Taarifa inasema kwamba meli ambazo zimelengwa zimeshambuliwa ni Express Room ambayo inamilikiwa na Israel, lakini ilikuwa inasafiri chini ya bendera ya Liberia, pamoja na meli ya mizigo ya Mayuree Naree. Na vikosi vya Iran vilishambulia baada ya kile ambacho kimeelezwa kuwa ni kusisitiza kinyume na sheria kupita katika njia hiyo muhimu ya bahari bila idhini kutoka kwa Wairan. Na Iran imetangaza kwamba meli zote zitakazotaka kupita katika mlango wa Hormuz lazima zipate ruhusa maalum. Wakasisitiza kwamba hatua hii ni sehemu ya udhibiti wa usalama wakati wa vita ambavyo vinaendelea na Marekani pamoja na Israel. Msemaji wa makao makuu ya kijeshi ya Khatam al-Anbiya Central Headquarters akatoa onyo kali kwa Wamarekani na washirika wake kuhusu usafirishaji wa nishati kupitia katika mlango huo wa Hormuz. Akasema hivi, hatutaruhusu hata lita moja ya mafuta kupita katika mlango wa Hormuz kwa manufaa ya Marekani na marafiki zake. Akaongeza kwamba operation za kijeshi za Iran sasa zimepanuliwa, akisema hivi, meli yeyote iwe yenyewe au shehena ya mafuta inayomilikiwa na Marekani, utawala wa Kizayuni au washirika wao wenye uhasama itakuwa ni shabaha halali kwa majeshi ya Irani. Hawa ndio wanaume ambao wanazungumza. Tulisema hivi, hii vita ya Iran pamoja na Israel na Marekani sio vita ambayo ni kama watu ambavyo walikuwa wanaidhani. Yaani hii kama kuna mmoja ambaye ataanguka, yani kama kuna mmoja atashindwa katika vita hii, atashindwa kweli kweli. Na kama kuna mmoja ambaye atafanikiwa katika vita hii, atafanikiwa kweli kweli. Nafafanua. Yaani kwa mfano, kama Israel pamoja na Marekani watashinda, basi watamshinda Iran kweli kweli. Na Iran atakuwa hana uwezo tena wa kunyanyua miguu yake, akasema I just want to stand alone. Lakini kama Marekani pamoja na Israel wakifeli, basi wajue watakuwa wamemtangaza Iran kwamba ni moja kati ya taifa hatari zaidi duniani na ni moja kati ya taifa ambalo sasa ni unstoppable katika karne hii ya 21. Iko hivyo, ni lazima watu muweze kuelewa. Mtakumbuka kwamba kabla ya kuanza kwa vita hiyo tarehe 28 mwezi Februari, ni kwamba meli ambazo zilikuwa zinapita pale Hormuz ni almost takriban kama asilimia 20 ya mafuta yote ambayo yanapita duniani. Sasa yameshuka kwa kiwango kikubwa sana. Before, yani kabla ya vita, wastani wa meli za mafuta zilikuwa zinapita meli kama 76 kwa siku. Meli 76 kwa siku ni meli nyingi sana ambazo zinabeba Matank au mapipa ya mafuta ambayo ni zaidi ya enough. Baada ya kuwa mashambulizi yameanza, ni kwamba sasa hivi kuna uchache wa meli ambazo zinapita na wakati mwingine haipiti meli hata moja katika mlango huo. Sasa kutokana na hali hiyo, tumeona bei ya mafuta duniani imepanda hadi zaidi ya dola 113 kwa pipa, huku hofu ikiongezeka kutokana na mgogoro kwamba unaweza ukavuruga kwa muda mrefu usambazaji wa nishati hiyo adhimu duniani. Na wataalamu wa kijeshi wanasema Iran ina moja ya mifumo ya mikubwa sana ya makombora ambayo inaweza ikashambulia hizo meli. Moja ni kombora linafahamika kama Abu Mehdi, kombora ambalo ni cruise, lina uwezo wa kufanya mashambulizi umbali wa zaidi ya kilomita 1000 kutoka kwa watu ambao wanasafiri kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza, ukitumia basi la kawaida ambalo linaenda mwendo unatumia almost masaa 16 mpaka 17, yani hapo basi inaenda. Sasa hizo ni kilomita takriban kama 800 tu. Imagine kilomita 800 hizo ni kutoka Dar mpaka Mwanza. Ongeza tafuta tena kilomita nyingine 200. Yaani ni kama kutoka tena Mwanza uitafute Musoma ndio unaweza ukafanikisha yani hilo kombora linakoenda. Lakini pia kombora jingine ni lile kombora la Nasr au NASA ambalo hili ni kombora la masafa mafupi, na makombora ya ballistic kama Zulfakar pamoja na Kiam ambayo yameboreshwa yamekuwa yakilenga meli pale baharini. Kwa hiyo hawa ndio wa Iran ambao wakati unawajadili unatakiwa kuwajadili kwa adabu sana, kwa sababu wameonyesha uwezo mkubwa sana. Na kwenye zile ripoti nyingine dondo dondo ambazo zimetokea, kulikuwa kuna ripoti za hapa na pale ambazo zilikuwa zinaendelea zina circulate kwenye mitandao, wanasema oh, yule Khamenei mpya aliyeteuliwa kule Iran, Mojtaba Khamenei ameshambuliwa, sijui ameumizwa, sijui amefanya nini. Man, serikali ya Iran imesema kiongozi wake mkuu Mojtaba Khamenei yuko salama kabisa, licha ya taarifa ambazo zilikuwa zinasema alijeruhiwa katika mashambulizi ya Marekani na Israel. Na hii imethibitishwa na msemaji wa mshauri wa serikali Youssef Pezeshkian, ambapo amekanusha taarifa hizo. Lakini pia tumeona Teheran wamesema kwamba mashambulizi ya Marekani na Israel yamelenga karibu maeneo 10,000 ya kiraia kote nchini, na wamesema hivi: mabomu yaliyorushwa kwenye vituo vya mafuta karibu na Tehran yamesababisha kile kinachoitwa mvua nyeusi ya mafuta na masizi yenye sumu, hali ambayo imesababisha wakazi wengi kuripoti matatizo ya kupumua, huku World Health Organization ikitoa tahadhari za kiafya. Tuliona juzi Marekani pamoja na Israel walifanya mashambulizi pale Teheran, wakashambulia vituo vya mafuta. Yani, can you imagine Marekani pamoja na Israel wanashambulia vituo vya mafuta, badala wa kushambulia military base, washambulie sehemu ambazo kuna wanajeshi, wanashambulia maeneo ambayo yataleta athari kubwa sana katika taifa hilo. Na tumeona kwenye ripoti nyingine kuna maelfu ya wananchi wamejitokeza Tehran, ambapo wanashiriki mazishi ya kitaifa ya viongozi wa juu kabisa wa kisiasa ambao waliuawa katika mashambulizi ya awali ya tarehe 28. Na rais wa Uturuki Bwana Recep Tayyip Erdogan ametaka mapigano yasitishwe mara moja, akionya kwamba vita hivyo vinaweza kulipelekea au kuliangamiza eneo lote la Mashariki ya Kati. Iran pia imesema ina mpango wa kushambulia benki ilizopo Mashariki ya Kati ambazo zinahusishwa na Marekani au Israel baada ya kombora kupiga jengo la utawala la benki ya serikali ambayo inafahamika kama Bank Sepah mjini Tehran, benki ambayo inasimamia mishahara ya jeshi na kikosi cha IRGC. Lakini pia serikali ya Iran imewahimiza raia katika mataifa mbalimbali Mashariki ya Kati kutoa taarifa kuhusu maeneo ya majeshi ya Marekani na Israel ili kusaidia Iran kufanya mashambulizi ya kulipiza kisasi kwa usahihi zaidi na kupunguza uwezekano wa vifo vya raia. Naomba niweke nukta hapo kwenye hizo taarifa. Tuachane na hiyo taarifa ya serikali ya Spain imemtimua rasmi balozi wake nchini Israel Ana Salomon, kwa mujibu wa taarifa ambazo zimechapishwa kwenye gazeti rasmi la serikali linafahamika kama BOE, Boletin Oficial de la Estado, moja kati ya hatua ambayo ina maana kwamba yule mkuu wa ujumbe wa kidiplomasia wa Hispania katika mji wa Tel Aviv ameondolewa rasmi na sasa taifa hilo la Hispania halina ubalozi tena kule Tel Aviv kwa maana ya Israel. Tunaendelea kufuatilia hizi taarifa kwa ukaribu zaidi. Kuna taarifa sasa hivi zinasambaa sana kuhusiana na wapi alipo waziri mkuu wa Israel Bwana Benjamin Netanyahu. Although nimeziona, lakini siwezi nikazungumzia kitu chochote kwa sababu still bado sijaziconfirm kutoka kwenye vyanzo vyangu ambavyo ninaviamini vinavyotoa taarifa sahihi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea Mashariki ya Kati.
Usisahau kusubscribe.
Like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.